Ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha nakuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni paredi la wananchi, paredi la ubingwa. Makombe matano ndani ya msimu mmoja si haba. Mbele yangu hapa nipo na Karen. Shabiki kinakindaki na mchambuzi wa kandanda kwa nchini kwetu Tanzania. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Karen mzima?
Kwa mambo Kaylin.
Kumbe Karen. Mimi tena nipo kwenye Karen.
Yeah, Kaylin.
Karen nzima.
Yeah. Niko sawa vipi?
Poa. Naona jana paredi lilikuwa la aina yake.
Sisi always tukiamua kufanya kitu inakuwa ni bombo class. Yeah, ndo tulichokifanya na tumewin. Ni fahari kubwa sana na mimi nitoe tu kongole kwa viongozi wetu. Wao ndo wametufanya mpaka sasa tunatembea vifua mbele. Ukiangalia ndani ya msimu mmoja ambao ulikuwa ni msimu wa kihistoria mgumu sana, changamoto zilikuwa nyingi, kukataliwa kwa baadhi ya wachezaji wetu mwanzoni wa msimu, lakini baadaye wakaja wakaclick. Kwa hiyo viongozi wametufanya sisi sasa hivi tunaweza tukatamba mitaa yote. Pia wachezaji wetu hawakukata tamaa, wakaishi kama timu, wakapambana as a team na mpaka tukawini hizo trophy zote tano. Ni fahari sana.
Young Africans mmeonekana kuwa na mafanikio makubwa na mmekuwa na msimu bora. Mmechukua mataji matano, lakini pia katika swala zima la kuwafunga mnyama Simba mmefunga misimu mitano mfululizo, mara tano mfululizo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanalalamika hivi sasa, wanajiuliza nini kinatokea, Young Africans anatufunga misimu mitano mfululizo. Unahisi Simba anakosea wapi? Jicho lako kama mchambuzi wa kandanda hapa.
Mpira ni uwekezaji. Mpira sio propaganda, mpira sio kuvimbia followers, mpira sio kuvimbia baadhi ya investment ambazo wanazo. Kitu ambacho wanafeli Simba na baadhi ya vilabu vingine ni namna ya kuscout wachezaji. Ndio kitu ambacho nimekiona wameweza kufeli. Ukiangalia usajili ambao ulikuwa umeingia ukawa unasemwa sana ni Debora Fernandes Mavambo, lakini aliokuja kumuua Debra ni nani? Ni kocha mwenyewe. Ni design kama hakumkubali akaamua kwenda na Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma, na hiyo theme ni baada ya wao kupeleka focus kimataifa. Wakawa wanamchezesha Fabrice Ngoma kutokana na uzoefu wa mashindano hayo. Wakija kucheza ligi ya ndani pia bado tukaona Debora Fernandes akawa ana struggle pia kupata nafasi ya kucheza. Kuna baadhi ya wachezaji pia wamewasajili lakini hatujaona efforts, hatujaona namna wao walivyoamini. Unakuja kumwongelea mtu kama Okejepha naye pia umeona haja click. Kwa hiyo namna scout ya wachezaji imeenda kuwafelisha. Na kinachotakikana pale Simba ni wakubali mabadiliko. Unajua timu ikiwa iko mikononi kwa mtu mmoja ndo anasei, by any means lazima watakuwa wanavurugana. Kuna nimesikia mimi nikawa nacheka walivyoitwa bungeni Mangungu na baadhi ya watu walivyoenda, I mean Ikulu, eti ndo chanzo cha wao kuleta kuvutana. Yaani kwa nini yeye aende? Anaenda yeye kama nani? Na hao watu wengine kwa nini wameenda? Nikasema hey, hichi kitu kimeitwa ni cha taifa, kimewekwa ili kusort out mambo yaende sawa. Kwa nini wagombani? Ile pia unamuathiri hadi mchezaji kisaikolojia. Kwa hiyo ili mivutano yao isiwepo, wakubali mabadiliko. Young Africa tuliteseka, lakini tulipokubali mabadiliko, kuna rais, kuna makamu, kuna kamati tendaji, CEO atafanya kazi yake, itakuja mkurugenzi wa wanachama hadi sisi wenyewe wanachama, kila mtu akawa ana play part yake. Na kila mtu ameplay part yake ilivyopaswa, na mpaka tukapata mafanikio. Kwa hiyo pia na wao Simba wakubali mabadiliko.
Kwa hivi sasa ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kana kwamba hawasafiri katika boti iliyokuwa moja. Kuna wengine wameanza kuwanyoshea vidole kwamba Mangungu hawafai. Tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili, unawashauri nini watani zako?
Unajua sisi, mimi naweza nikasema niko tofauti kidogo. Yule Mangungu sio kiongozi mbaya, ila kinachomfanya aonekane mbaya ni nafasi yake, mwenyekiti wa klabu. Yeye ni mwenyekiti, lakini it's like yeye ni kivuli. Kuna watu wana play kazi za mwenyekiti huku nyuma, ambako baadaye wakishafeli anakuja kulaumiwa Mangungu. Ndio maana kuna baadhi ya interview ukizisikiliza hata yeye mwenyewe Mangungu anawakataa mashabiki. Alikuwa anasema kuna baadhi ya aliulizwa kuna baadhi ya mashabiki wanasema hawachezi. Yeye alijibu sijawasikia hao mashabiki. Kwa hiyo jinsi ambavyo wao wanamtreat na yeye ndio atawatreat hivyo hivyo. Nafasi, yani yule baba kinachomhukumu ni nafasi alokuwepo, na ni baadhi ya watu nyuma yake wanaitumia ile nafasi. Kwa hiyo mimi kwangu Mangungu sio kiongozi mbaya, Na ili wafanye vizuri wao wakubali mabadiliko before hata msimu huu unaoanza. Nimesikia tetesi na kama itakuwa ni kweli, it means kwamba bado Young Africa tutaendelea kuwakanda. Wanaenda kuachana na wachezaji takriban 12. Ukiangalia kuja kupata tena wachezaji hao 12 mpaka waje wa click waelewane, it means kwamba tutaendelea kuwafunga sana.
Mtaendelea kuwafunga sana. Kwa
Kuachana na wachezaji 12 afu uje upate wengine 12 wapya utegemee wa click wa walkouts ni ngumu. Yeah.
mtani wako anajipanga kuelekea katika dirisha kubwa la usajili na anaweza kurejesha mashambulizi kama ambavyo nyinyi mliweza kufanya katika misimu ya nyuma.
Wao hata wajipange vipi, sisi tunakutana dakika 90, tutakutana baada ya usajili.
Tumemwona engineer ameenda kuchukua fomu na ameanza kutangazania. Huna wasiwasi kama shabiki wa Young Africans?
Sina wasiwasi, maana wasiwasi wangu kanitoa jana kwenye paredi, kasema wao kuchukua fomu haimaanishi Young Africa itatetereka. Wao wameenda kuongeza nguvu katika majukumu ya nchi. Kwa hiyo we still proud of them. Yeah.
Naelekea katika dirisha kubwa la usajili, inasemekana Jonathan Sowah tayari ameshadondosha wino kunako kijani na njano.
Mimi
Ni aina gani ya usajili endapo ikitokea?
katika kitu ambacho huwa sipendi kuongea ni tetesi za usajili. Napenda kuongea baada ya usajili kufanyika, lakini my wish is natamani Young Africa tuongeze beki wa kati, tutafute mawinga ambao watakuwa at least wanaendana uwezo wa uchezaji, tuongeze winga. Natamani pia kiungo wa kati, lakini striker pia. Sio kwamba tuliokuwa nao hawafai, ni wazuri. Kwa nini nimeongelea pia beki wa kati? Umeona jinsi ambavyo Jobu na Baka wametumika mechi in mechi out. Kuna muda unaona kabisa they are losing energy, lakini bado wana struggle. Mwamnyeto naye kuna sometimes ana click, kuna sometimes no. Kwa hiyo tunawatakiwa tuongeze nguvu. Nitatamani kuona kikosi chetu wameongeza maeneo hayo kwenye nafasi ya forward, kwenye winga, kiungo pamoja na beki. Yeah.
Musonda ameshindwa kuonyesha ndani ya Yanga.
Ameonyesha, lakini ni kama mifumo inamkataa. Unajua sisi tunaweza ukamchukua mchezaji ni mzuri, lakini anakutana na mwalimu wa kitofauti, mifumo inaweza kukubali au ikakataa. Ndio kilichotokea kwa baadhi ya wachezaji, sio kwamba ni wachezaji wabaya.
Msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa ni msimu wa namna gani? Wengine wanasema ulikuwa ni msimu wa purukushani, pilika pilika zilikuwa ni nyingi.
Huu msimu ulikuwa ni msimu wa eka eka, sio tu kwenye vilabu, hadi bodi ya ligi huko TFF. Kwa hiyo ni msimu ambao kwenye kila baadhi ya vilabu watakuwa wamebakia na historia. Young Africa kwetu umekuwa ni msimu mzito sana. Ukiangalia msemaji wetu hadi amekaa jela kwa ajili ya kombe. Nikikumbuka moment ambao naweza ngasema ni sad moment ambao siwezi kuisahau na nitamhadisia hata vizazi vyangu nitakuja kuvihadisia Tabora walivyonifunga katika uwanja wangu wa nyumbani nikiwa na kikosi bora, nikiwa on form. Kwa hiyo ni msimu ambao kweli ulikuwa na historia sana, ni msimu ambao haukutabirika. Lakini my wish, natamani Tanzania ligi yetu iwe kama ya England. Nilipata wasaa kuongea na baadhi ya wachezaji ni foreigners, wakawa wananiambia, na hawachezi Simba na Yanga, wanacheza vilabu vingine. Wanaambia ni shida ya Tanzania, sisi tunapenda kucheza Tanzania, lakini ni ligi ambayo haina ushindani. Mtapambana duru la kwanza, mtapambana duru la pili, lakini bado vichwani mwa watu waliokuwa na nafasi ya kuwin trophy ni Simba na Yanga. Kwa hiyo natamani ligi yetu ibadilike, na kubadilika kwake ni hivi vilabu vingine wawekeze, yani wawekezaji wasisite kuwekeza katika mpira, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unahitaji uwekezaji. I mean facilities hizo, magari, malazi, fedha hizo. Kwa hiyo kama vilabu vyote vitakuwa vinapata hivyo vitu on time, watakuwa wako fit. It means kwamba hata wachezaji kiakili watakuwa nao wana relax, uwezo wao uwanjani tutakuwa tunauona. I wish ligi yetu iwe na mtazamo tofauti, sio kila siku ukimuuliza mtoto mdogo bingwa atakuwa nani, Simba au Yanga, Simba au Yanga. Tukiangalia England ameweza kuchukua this time, kachukua Liverpool, lakini msimu ujao anaweza akatoka huko Nottingham Forest akachukua Newcastle akachukua. Kwa hiyo hata mimi natamani ukija kuniuliza msimu ujao nikwambie sijui, afu tuone races zinakwendaje, wakatu surprise labda Singida, wakaja wakatu surprise labda JKT. Natamani hizi Usimba na Uyanga kuna namna sasa tunachoka. Mimi binafsi, yani bingwa kuwa Simba, bingwa kuwa Yanga tu, tunatamani wawekezaji wawekeze katika hivi vilabu.
Umechoka.
Hata mtu akiamshwa usingizini, wewe bingwa msimu huu, kwa kweli sijui, kwa sababu ukiangalia mtu wa kwanza hadi wa tano kuna Alama tofauti labda moja mbili hivyo. Baada ya duru la kwanza umeona kama Liverpool kidogo alama alizitengeneza zikawa nyingi. Kwa hiyo baadaye ndio tutakuja kujua, lakini msimu unaanza tu. Kuna namna hata tutashindwa kupata hata foreigners.
Ulikuwa ni msimu bora?
Kwa mimi naweza ngasema kuna namna tukigusa baadhi ya engo naweza ngasema haukuwa msimu bora sana kama tulivyozoea. Malalamiko yalikuwa mengi kuanzia ngazi za uongozi, kwenye referees. Yeah, kwa hiyo siwezi kusema kama ulikuwa ni msimu bora kiukweli. Kwa sababu msimu bora kila kitu kingekuwa kinatendeka kihaki kwa wakati, lakini msimu huu unajua malalamiko yakiwa mengi sana kuna namna ambavyo ubora wa ligi unapotea, ndio nilichoona msimu huu.
Shukrani sana.
Asante.
GSM endelee kudhamini.
Yeah, kwa sababu hatujaona ambako ametukosea, cha zaidi ametupa nguvu.
Wengine wananyoosha vidole wanasema Young Africans wana alama zao 70 na ngapi, 30 na ngapi.
Unajua, huu ndo narudi pale uwekezaji. Mpira sio propaganda, mpira unahitaji fedha kuliko sisi ambavyo tunaudhania. Young Africa kipindi tunapita hatua ya mabakuli, si ulikuwa unaona mpaka baadhi ya wachezaji wanauza mechi, si mnakumbuka? Kwa hiyo mpira sio maneno, mpira ni uwekezaji. GSM hata akiamua kudhamini ligi nzima, yeye tunaona efforts zake, anatamani kuona kila timu inakuwa na facilities bora, kila timu inapata kile ambacho wanakistahili kwa muda ndo. Lakini Watanzania sijui sisi akili zetu tunawaza nini, lakini mpira ni uwekezaji. Beki, nakwambia kabisa, mpira ni uwekezaji, mpira sio maneno.
Wajipange.
Ya, kila timu ijipange. Natamani msimu unaoanza uwe ni msimu wa kitofauti. Alafu kama timu kama Singida wana timu jamani, tuwape tu heko. Singida wana timu na ukiangalia pia wanaenda kimataifa. Kwa hiyo I believe wataenda kuonyesha challenge nzuri, wanaweza wakafika hatua nzuri endapo kama wataamua kukaza shingo na kuto kuwauza wachezaji wao. Kwa sababu ukisema na wao waje, fulani anatoka, fulani anatoka, kwa nini wachezaji wazuri tu wawe na Simba na Yanga?
Kwa waachie.
Yaani kwa nini wachezaji wazuri waje Simba na Yanga? Kwa hiyo na wao pia Singida wakomae. Yaani kwamba mnamtaka fulani, that is business.
Jonathan Sowah.
Kama mnamtaka mnaweza kufika dau tunalotaka bila propaganda, sawa, tutafanya biashara. Lakini kwa nini wachezaji wazuri wawe Simba na Yanga tu? Hata huko ili waendelee kubakia na wachezaji wazuri, uwekezaji uongezeke.
Shukrani sana.
Asante.